Ronald Wanjala. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndugu zangu kutoka Luoland wamesikia maoni yenye Mheshimiwa William Ruto ametoa. Amesema amesafirisha wale watu walikuwa wanavaa sufuria. Nani alikuwa anavaa sufuria? Ndugu zangu kutoka Luoland, nani huyu alikuwa anavaa sufuria? Kama si Raila Amolo Odinga, na alisafirishwa. Sasa hizi analala Bondo kwa baridi. Nyinyi mnasema ati mko broad based government. My friend, Oburu, mimi niliwaambia na bado narudia. Mwenye ana divide ODM ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ametumia akili zake zote kudivide ODM. Mkitoka hamna mahali pa kwenda. Mimi nawaambia ukweli. Sasa hivi unaona Millie Odhiambo anaongea vyake.
Wewe hata ashatoka.
Mimi nataka kuambia nyinyi wale watu mnatafuta power.
Tulia.
Hao watu wenye wanatafuta power kwa William Ruto wamefanya corruption mingi, hawataki kuwekwa ndani. Na sisi tunataka kuambia hivi, kaeni broad based government. Nyinyi ndio mtasafirishwa next. Oburu, nilikuona au kunisikia, ukakuja kwa media, hata Raila alikuwa, Sifuna alikuwa amefika Raila hapa ukiwa unalala. Saa hii William Ruto mwenye unasema unamsupport 2027 ukitafuta power, amesema amesafirisha wale watu walikuwa wanavaa sufuria. Nani alikuwa anavaa sufuria? Ni ndugu yako. Wewe na Raila Amolo Odinga, nani alikuwa na usemi kuliko watu wengine? Ndugu zangu kutoka Luoland, sisi kama jamii ya Western, we have been supported you all along, but mmetu sideline. Saa hii mnasema William Ruto ndio mzuri kuliko Sifuna ama mtu mwingine kutoka pale Western. Asanteni sana, kaeni na huyo William Ruto atawasafirisha moja baada ya mwingine. Mimi nawauliza, Ogolla ako wapi? Ogolla hayuko. Sijasema William Ruto alimsafirisha. Mimi natajaribu tu kuwapea mfano. Msando mkono ilikatika ikaenda. Sisi kama vijana kutoka pale Western, Jacob Juma alisafirishwa tu hapa Nairobi, hapa Nairobi tu hivi hivi akaenda. Sisi bado tunalia. Sijasema William Ruto alimsafirisha. Mimi kidogo kidogo mtu mwenye tulikuwa tunapenda nchi mzima na taifa mzima, Raila Amolo Odinga. William Ruto akikampaign alisema atapeleka huyo mzee Bondo aende afanye nini? Akatulie huko. Leo hii amerudia the sentiments ya kusema we Chebukati kukufa acha akufe.
Chebukati.
Mtu kama Chebukati muenda kukufa akufe tu. Mtu ako na kipara kama ya Chebukati ukufa. Mimi nataka kuone chairman wa IEBC. Ukifanya venye Chebukati alifanya, my friend, utafuata Chebukati. Na Chebukati utamfuata within 6 months, utakuwa kilio ya Wakenya itakuwa inakufuata wewe.
Kabisa.
So sisi tunataka free and fair election 2027.
Asijaribu kufanya mistake.
Bwana, masani mingi, acha niongee. So mimi namaliza nikisema hivi. Watu wa kutoka Nyanza, tafadhali kaeni chini na mufikirie hii maneno ya kutuma makunzi. Ati sahi ukipata yule mtu anaenda chimu saidi, mtu anatoka Luoland. Hao ndio sahi wanapika chimu, ati hao ndio watumike kama kunzi. Hao ndio wanatumika kama, my friend, kimo chenu kimotoni. Ya mwisho, mimi kama Wanjala,
Oria, oria na Wakamba.
nilikuja hapa kwa media nikasema yule mama wa kutoka kule Garissa awekwe ndani. Na mimi nashukuru DCI kwa kazi mzuri yenye mmefanya. Zile siku 10 mmempea huyo mama asijaribu, hata asijaribu. Kama ni kukula githeri akule githeri akiwa huko ndani. Na huyu mama ndiye amechochea Wakamba na watu wa kutoka Garissa wanapikana. Na mimi nataka kuambia Kalonzo Musyoka, wewe ni kiongozi yangu napenda sana, lakini wewe ni muoga zaidi. Toa makucha venye viongozi anafaa atoe makucha.
Kama Raila.
Wewe umejikunja kama kitu ya mzee yenye melala.
Amuke bwana, amelala.
Kalonzo, wewe ndio unafanya hata Wakamba wanauliwa bure. Ungeenda pale Tseikuru, na hapo ndio kwako. Ungeenda pale Tseikuru utoe makucha hivi. Ungetoa makucha wangekusikia. Lakini wewe unatoka Tseikuru unaenda pale Mombasa ndio unaenda kuongelea maneno. Nenda nyumbani kwenu. Kesho asubuhi Kalonzo tunataka kukuona pale nyumbani kwenu ukitoa press. La sivyo wewe pia tunakuja kukutafuta na tukunyoroshe viboko mbaya sana. Hakuna venye wewe unaweza jificha kule Mombasa. Unajificha kule Mombasa ndio unatolea press huko. Na hapo kwako ndio watu wanauliwa hapo.
Mimi nataka kuambia mahakama yetu ya Kenya, yule mama anafaa kufungwa na kuwa deported mpaka kule kwao. Sisi wa Kenya tunaishi kwa amani. Huwezi tuambia ati nchi yenye tumepigania freedom ati mtu ati hawezi toka Luoland aende pale Garissa afanye kazi, ama mtu hawezi toka Garissa akuja hapa Nairobi afanye kazi. Bwana, hiyo ujinga si haki. Huyo mama afungwe miaka kama 30 aosee huko ndani. Sisi tunataka huyo mama awekwe ndani na asijaribu kutoka. Yule mtu ataenda kumtolea bond, ndio tunataka kujua ni nani huyo. Na ukimtolea bond kama wewe kiongozi kutoka pale Garissa, tunakutafuta, tunakutandika viboko.
Na wanyang'anywe hizo bunduki.
Na tutawanyang'anya hizo bunduki mko nazo. Nyinyi ndio mahali shababu, mtarudishwa huko kwenu.
Wanyang'anywe hizo bunduki, hizo ndo zinawapea
Yule mama ndiye huyo ndio sponsor wa mahali shababu. Kulingana venye aliongea ndiye anapea support hao mahali shababu kukuja kuvamia nchi yetu ya Kenya. Na ndiye anataka uongozi katika taifa letu la Kenya. My friend, uongozi ya Kenya hutaipata. Hata kama ni huko mahali mmeweka mahali shababu wenu huko, hautapata ile uongozi. Kaa kule ndani uosee huko ndani. Hakuna mchezo raundi hii. Kama unataka kuleta mchezo, tafuta nchi yenu uende nayo. William Ruto, wewe ndo president wa saa hii. Tafadhali, watu kama hawa toa makucha. Watu kama hawa hawafai kutoka nje. Watu kama hawa wanafaa wafungwe maisha. Huwezi toka kwa nchi yenu unakuja kuleta uchuki katika taifa lingine. Hiyo ni ukumbavu ya hali ya juu. So sisi tunasema hivi, na ile siku hiyo mama ataenda atabie kwa mahakama, tutakuwa hapo to make sure ameenda jela, akae huko. Sisi hatutaki kumuona amekaa nje ati ako na free. Huyo mama akae ndani, akae ndani, aishi kule ndani, aosee kule ndani.
Afungwe, afungwe sentence. Asiwahi toka hapo.
Mambo ya kupiganisha wananchi hatutaki. Asante sana.
Hiyo sasa, hiyo.
Ni mimi.
Hiyo imetrend.
Ushike karibu. Dakika di.
Prince Khalifa.
Ni one time.
Okay, asante sana. Mi naitwa Prince Khalifa. Mi nataka kusema hivi. Ruto ni one term.
One time.
Na mi nataka kusema watu wanasema Ruto anatengeneza barabara. Na mi nataka kusema barabara Ruto anatengeneza, endelea kutengeneza, weka maanani. As long as hiyo barabara ya kwenda Sugoi, hiyo tengeneza isikuwe na shimo hata moja. When it comes to 2027, hiyo barabara ndio itatumika kukupeleka huko Sugoi.
Kabisa. Sugoi kabisa.
Ukae huko na bibi yako. Sisi tumechoka na wewe.
Kabisa.
Wewe saa hii unasema mtu mwenye alikuwa anavaa sufuria kwa kichwa umemsafirisha, umempeleka nyumbani. Na mimi nataka kusema hivi, William Ruto, sisi tunajua wewe ndio ulifanya hiyo maneno na ukafunika evidence na national burial. Hiyo mambo ya kufunika, tunatembea na mwili ya Raila kwa ndege hapa, ukisema ati Raila Amolo sijui amekufa kifo gani. Sisi tunajua ni nini iliua Raila Amolo Odinga.
Na umerudia.
Na ukiwa na kina Gladys Wanga, Junet Mohamed, ndio Gladys Wanga akuja akuwe deputy president coming 2027. Na sisi tunajua na bado tuko na uchungu, bado unaturudisha kwa hiyo kitonda, hatutakubali wewe urudi tena ukae kwa president 2027. Sisi tunaenda kupigania inchi, sisi kama mavijana hatuta allow hata kama hiyo kiti ya president kama itakaa single, wache ikae single.
Ikae, ikae.
Hiyo kiti ikae single, hayo tujiongoze sisi wenyewe.
Ikae single.
Hatutaki mambo yako. Mambo ya Gachagua. Mimi nataka kusema Gachagua, don't be underestimated by this government regime. We are behind you. Na hakuna mtu yeyote atakutisha hii Kenya.
Kabisa.
Kwa sababu tunajua wewe ndio mtu mwenye unaenda kukomboa nchi.
Kabisa.
Kabisa.
Ukiingia kwa hii mambo ya Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, endeleeni kupigania nchi kama ma youth leaders. Sisi tuko nyuma yenu na tutawasupport mpaka 2027.
Kabisa.
Mulete walio wote pamoja, jamii ya Mulembe yote pamoja, Wajaluo wote pamoja, ili tupeleke nchi yetu mbele.
Kabisa. Kabisa.
Alafu kuna watu hapa, watu wawili hapa, watatu hapa, wanasema ati James Orengo hafanyi kazi. I want to assure today, James Orengo ameandika 605 ECD teachers kule Siaya. Alafu mtu anakuja hapa anasema ati yeye hafanyi kazi.
Kabisa.
Kuna phase 2 stadium ambayo inaendelea, iliachwa na county na Masanga.
Masanga.
Si ndio hii inaendelea kujengwa. Alafu kuna wengine hapo wanasema ati
Kabisa.
Kabisa, kabisa.
James Orengo hafanyi Kazi.
Kabisa.
Sisi tunataka viongozi ambao wanaleta maendeleo katika taifa hili la Kenya.
Kabisa.
Tunataka viongozi ambao wataempower vijana.
Kabisa.
Hatutaki viongozi ambao ni pongolala kama William Ruto. Na mimi nataka niwaambie hivi, William Ruto 2027 unaenda nyumbani.
Hey. Go home. Going.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mapema sana.